Transition. Next, let's talk about a tournament which is taking place in Machakos County. How do you bring in a football competition that eventually leads to education? There's a focus on governance, not just having fun. You've got a prize fund. It's very expensive. Bringing dignity packs for female participants. And think of it, financial literacy, high performance. And remember that football is a huge ecosystem. You not only are a coach, I mean a footballer, you can be a coach, you can be a match official. You can get into another area as far as this is concerned. So how do you do this? Well, there is one competition that has one tournament and a summit that is going to be taking care of that in Machakos County, the Captain Irene Ndanu Soccer Summit. And they represent Karibu, welcome.
Asante sana.
All right. So right, this soccer summit, we know that the Football Kenya Federation came together with the Captain Irene Ndanu to have this. That was in February in Machakos. And the idea was to engage 9,600 people.
Yes.
Boys, young men and young women through this football competition. And just give us, from the footballing side, how the preparations for you have been.
Ya kwanza nasema ni asante kwa kunikaribisha ndani ya KBC. Mimi ni mwanaspoti na kutoka katika timu ya team captain. Kwa majina naitwa Patrick Muthini, ya sport naitwa Muthauki. Tumekuwa na michezo mzuri.
But Muthauki kwa Kikamba ni mchezaji. Najua lugha hiyo, najua lugha nyingi za hapa.
Yes.
Kwa hivyo wewe Muthauki uthauka muvila.
Muthauka uvila.
Aha, naweza endelea.
Mimi ni mwanaspoti na jina Muthauki imetokana na kuwa sana viwanjani. Kwa hivyo hiyo natumia kama nickname viwanjani. Katika upande wa Captain Irene Ndanu Soccer Summit, tumekuwa kutoka mwanzo, preparation everything with the FKF, na imekuwa kazi njema sana. Tulianza na the wards. Kumbuka hizi ni timu ambazo zinapatana kutoka ward level, kutoka Machakos County. Kwa hivyo tulianzia pale ward level, tukacheza, tukaingia the inter wards now zilikuwa tunacheza jana. Kwa hivyo matayarisho imekuwa mzuri, tumekuwa pale na FKF na kila kitu.
Kupanga mashindano haya Machakos County.
Yes. Yeah.
Jaribu kupiga tu. Just looking at a map. You border Embu.
Embu.
I mean, the end on the southern side, I can see you are bordering Makueni, Kitui.
Makueni, Kitui.
So I'm just looking at the expanse.
Yeah.
How are you able to manage over the 40 wards such that it is cost effective even after you move from the wards to the interwards? Ili gharama isikuwe unajua isipasue mfuko.
Unajua pale ile timu ya captain amechagua watu wanapenda sport sana. Kwa hivyo hatuangalii sana gharama kama kusaidia wale wanarika. Kwa hivyo team captain ameweza kuchagua vijana ambao wana represent kila eneo. Kama ni ward, kuna representative kwa ward ambao mwenye anawasiliana na timu zote kwa hiyo ward. Tukitoka ile side ya chini mpaka ile side ya juu ya Mavoko. Yes. Yeah.
Kwa sababu pia sijahesabu Mavoko. Unajua saa zingine unasahau. So napiga hesabu Mavoko,
Mavoko na Masinga at the far end.
Na alafu ongeze Mwala ule upande wa chini.
Mwala ile side ya Kibaoni ina border Makueni. Yes.
Kwa hivyo supporting this 480 teams.
Yes.
Let's look at the split. Men's teams, women's teams. How are you making sure you do that that happens? Because nafikiria weekend ilikuwa Masinga, eh?
Yeah, tumekuwa Masinga jana. Hapo tulikuwa tunacheza the inter wards za Masinga sub county. Chenye tunafanya kwa zile team ni ku make sure tumepata ile talent kutoka kwa wale players ambao wako kwa zile team ambazo zimekuwa zikicheza katika kila ward. Kwa hivyo kama tukienda Masinga tumeanza jana, wakati tulianza the inter wards, we'll make sure kwa zile timu ambazo zimecheza tume scout talent. Sasa tukarudi tena pale Tukachagua another team kutoka kwa ile inter wards ama ile ward ya Masinga. Kumbuka Masinga iko kama iko na ward tano, kila ward iko na timu tano na tunatoa wachezaji kutoka kwa ile timu. Kwa hivyo tunatengeneza timu moja ambayo inatoka kwa ile ward ya sub county ya Masinga, zile ward tano. Yes.
So kuselect hizi timu kwa sababu kuna za wanaume na za wanawake.
Yes.
Tuambie ule mpangilio ambao uko hapo, ile mfumo mnaotumia ili kuchagua hii timu ya watu 20, tuseme kama wanaume 20, akina dada 20, ndio sasa waende ku represent Masinga sub county.
Unajua kwa kile timu unaangalia mchezaji ule mzuri. Kwa hivyo kuna wale makocha ambao Captain Irene ameita. Kwa mfano tulikuwa na Musa Otieno, tulikuwa na coach wa Equity, tulikuwa na coach wa Katoloni ambayo iko kwenye Conference League. Hao ndo wanakuja wakati timu zinacheza, wanaangalia wale wachezaji. Kwa hivyo unaweza kupata kama ni wachezaji mmoja, tuseme kama Kithioko, kuna timu inaitwa Kithioko kutoka ward ya Kithioko, unapata wachezaji wawili kwa upande wa vijana na upande wa kina dada. Unarudi tena kama ni Masinga, unarudi unaona nambari 5 mzuri katika Masinga sub county. Ukiangalia saidi ya Kaewa unapata wachezaji wawili. Kwa hivyo au wote wanakuja kutengeneza timu moja ambao inakuja kuwakilisha Masinga sub county. Sijui kama nimejibu swali yako vizuri.
Umeijibu. Sasa tumeelewa ya kwamba kila team, whatever it is, kuna representation.
Kuna, yes, kila timu unapata kuna mchezaji mmoja ama wawili ambao wamechaguliwa kutoka kwa ile ward.
Well, very interesting. This tournament is happening in Machakos County. Machakos is supposed to be home of Kenya's high performance camp that is being funded through the FIFA Forward program by the Football Kenya Federation.
Yes.
And high performance camp are one of what you want to have. Ya kwamba mkuwe na high performance camp. Mchezaji akiwa pale mnajua across, hata kama ni Machakos, hata kama ni mbili ama tatu, there is a pathway pahali ambapo mtu anaweza jifunza kucheza kambumbu kwa njia inayofaa. How do you put these camps, do you want, how, through the foundation, how do you want to put these camps in place?
Team captain, kuna wale watu wamekuwa kipaumbele ama wale wa team captain Irene amewachagua ndio waweze ku identify ni wapi tutaweka zile talent. Kwa hivyo tukishachagua wale wa players wote, kuna mikakati ambao tumepanga yenye itakuja kusema baadaye kabla hatujamaliza sub county. Unakumbuka tumeanza sub county moja Masinga.
Yes.
Next tunaenda Yatta, tunaenda Mwala. Kwa hivyo hatujapata wale maplayer wote. Kwa hivyo tunajua Masinga sasa tuko na team. Kwa hivyo mikakati bado. Lakini iko kwenye meza ambayo yenye tutatimiza tukishapata kila team kutoka kila sub county. Yes.
Mambo yale mengine ni kubadilisha maisha ya watu kule. Kitu ya kwanza, financial literacy. Mafunzo yapi mnapatia vijana kule? Kwa sababu pesa saa hii watu wanaweza pata kwa njia nyingi. Na naongea pesa ya halali, sio
Sio pesa ya chini ya meza.
Si pesa hii ya chini ya meza, pana. Pesa kwa njia halali.
Yes.
So how do they watamanage aje haya mambo ili wajue pesa ikifika hapa tunajua biashara hivi ndivyo unafaa kuwekeza pesa upande huu, za matumizi ni hizi, hazina ni hii.
Unajua katika kila ward ambao tumepata mshindi. Kama jana tulikuwa Masinga sub county, mshindi mwenye alipatikana jana alipata 50,000 na tunahope hiyo timu itasonga mbele. Kwa hivyo kila timu iko na ile management yao ambao watakuwa wanaweza run ile club na ile pesa. Lakini cha muhimu sana captain anaangalia nini? Anaangalia ile talanta kutoka kwa ile sub county, kama tuseme Masinga. Kuna wale players wamepatikana, aim yake kubwa ni ile kupandisha ile talent kutoka pale chini, ndio sasa ikuje kusaidika hapa juu. Unajua talent inalipa.
Yeah, inalipa.
Najua sasa ni talent imekufikisha hapo kwa sasa tunasema. Kwa hivyo yule player akishapanda, ya kwanza atakuwa anaweza jipatia kazi kulingana apate club mzuri, hizi club zetu kubwa kubwa za ligi. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kwa team captain, kwa tukitoka kando kidogo na mpira, kuna Glam on the Wheels. Hiyo nao ni mradi ingine ameanza ya kuweza kufunza vijana mambo ya urembo, haircut, makeup, everything. Hiyo ni kitu nao imeanza na ilianza Mavoko, tunaenda Masinga, ndo sasa hivi vijana 800 ndo wanaweza kushiriki katika ile ni kufunzwa. Wakishafunzwa wanapewa vifaa vya kuanza kazi. Kwa hivyo tayari kuna wenye wameanza hii wiki na itaenda kwa hizo sub county zote. Yes.
Na tunahesabu sub county ngapi?
Sub county 8 za Machakos.
8.
8.
And every sub county has about 5 wards.
Yes.
Aya, maneno mengine governance. Ya kwamba already wewe umepatiwa kazi kuwa msimamizi wa maneno haya. The overall program about 20 million shillings. Kuhakikisha ya kwamba by the time unaenda kucheza finali, si unasema ati tuko na short ya 3 million. Afadhali useme kuna mia Umebakisha.
Umebakisha. Usimalize.
Afadhali uongeze hao winning teams 100, 100, 100, 100.
Yes.
How are you doing such that kila shilingi ambayo inatumika unaweza sema pahali ilienda?
Kushirikiana na shirika letu la Kandanda Kenya FKF imeweza kutupatia ile mpangilio wa kama tumeenda sub county ni hii kiwango tunafaa tutumie, referee analipwa hivi, kama ni vijana ni uniform itakuwa ya hii pesa. Kwa hivyo miradi iko tu hivyo, kila kitu imepangwa kwa meza. Yeah.
Kwa hivyo so at the end of the day, na pia kufunza wale, kwa sababu nyinyi ambao mko pale kwa kamati kuu ya maandalizi, maneno mko nayo, na kufunza wale ambao wako huko chini, ili ukitoka kule wasiseme mpira ilikuja tukafurahia kidogo, haya kwa heri ya kuonana.
Hapa kuna neno
Ili mafunzo ya good governance yafike kule mashinani.
Hapa kuna maneno ya Captain Irene Soccer Tournament and Summit. The summit inasimamia mambo mengi sana. Pale kuna kufunza, kumbuka tumeshirikiana na FKF, kuna marefari ambao tunawapatia chance ya kuweza wale wako chini, unapata kuna mtu anataka coaching, kuna mtu anataka refing. That's why tume include FKF kwa hizi mambo. Yes. Yeah.
Hebu tuambie kwanza haswa especially kwa referee. Unajua watu wakiona referee si watu wanapendwa sana.
Juu ya maamuzi yao uwanjani.
Ya maamuzi pale uwanjani. Watu hawapendi, ukiona referee, hapana. So vipi mmefanya kazi na FKF Machakos branch ili haya mafunzo yaendelee inavyofaa, ili pahali popote mpo, hata wale ambao wako kwa hizo sub county zote, kila haya masomo yanaendelea, because umesema ni summit, mafunzo haswa, ili kuwe na legacy, ili mkisema ati ya kwamba mtafanya mashindano kama haya mara ya pili mwaka huu, watu watakuwa wakiangalia haya maneno kwa njia tofauti.
Ushirikiano wetu na FKF unajua huko kwetu mashinani unapatanga makochi wengi hawajui wataanza wapi. Kuna kijana anaweza kuwa anataka refing, kuna kijana anaweza kuwa anataka mambo ya coaching na kukuwa na branch kama ya Machakos yenye iko chini ya Chairman Nur Abdi ni kuweza kujua kama tumeweza kufikia wale wako chini hawajui waanza wapi. Kwa hivyo wakati tunaenda kama ni Masinga sub county, kuna wale wenye watakuja waulize tutaanza, mi nataka kuwa coach, mi nataka kuwa ref, na sana sana refing. Tunajua refing imekuwa na issue mingi sana kwa marefu wenye hawajapata ile masomo ya kuwa ref. Kwa hivyo hiyo inatupatia chance ya kukutana moja kwa moja na wananchi pale chini, ama ule mtu akona ile tunasema spirit ya game. Ningetaka kuwa ref. Kwa hivyo anapatana moja kwa moja na wale macoach senior, na vile vile anapatana na marefu ambao wamekuwa kwenye shirikisho na vile wanajua unafaa kuanza masomo wapi. Kwa hivyo Captain Irene ameweza kukaribisha FKF ndio iweze pia kuwa kwa kimombo naweza sema reachable tu mwenye angejua anaanza wapi. Yes.
Aha. Pole.
Sorry.
Upande wa kina dada, what has been the impact?
Tunajua tu wanadada wetu hawajakuwa wakijitokeza sana kwa mechi na vile vile kupenda spoti, lakini ile moral
Lakini hiyo Machakos County si ni Kathonzweni imetoka ile ya volleyball?
Kwanthanze.
Kwanthanze.
Kwanthanze. Kwanthanze nao ni ya volleyball.
Kwa sababu mko na talent wengi.
Tuko na talent, lakini chenye imekuwa ikifanyika hatujaipata mtu analeta kitu kama hii ya Captain Irene mwenye anasema nitakuja na nilete scout ndo waonekane. Yes, wamekuwa lakini hawajakuwa wakionekana. Kwa hivyo kuleta wale macoach na kuweza kuselect huyu ni mzuri, huyu ni mzuri, huyu ni mzuri, hiyo ndo tumekuwa tukikosa. Kwa hivyo wale wasichana wetu wako na talent, wakishasikia leo hatuchezi bure, unacheza uko na talent na utaonekana. Hiyo ina maana itapatia wengine morale sana wenye wamekuwa wamepoteza ile morale ya game. Yes.
So na baada ya kuona ya kwamba hawa ambao wamepata morale ya game, yale mashindano mmefanya, umeona mabadiliko, how interest unaona ikiendelea kuwa kubwa, na ukiangalia wale wako hapo wanataka kuendelea nayo, na pia wanauliza, we next ni lini? Next ni lini?
Yes, wanataka kuendelea sana. Hata kuna wengine walikuwa wanauliza juu tayari timu zishakuwa selected, tukianza kila ward walikuwa wamecheza, na unajua kuna zile majina zinaandikwa kujua mchezaji ni wa wapi na in case injury ama nini. Kwa hivyo hata kuna wengine wanauliza wanaingia, wangetaka kuingia juu kuna wengine wako wamejitokeza na wameona hii ni kitu inasaidia sana na unapata huko mashinani kunanga tournaments mingi, lakini the moment kuna kitu inaendelea inafanya wengine wajitokeza, hata wengine walikuwa wamekaa bure. Kwa hivyo naweza sema ni kitu imesaidia sana vijana na sana wasichana wamejitokeza wengi, na tunaweza sema ukiangalia katika kila sub county tuko na timu. Kama jana tuko na timu tano za wasichana katika eneo la Masinga, na tukipanda vile tunaendelea kusonga bado wanaendelea kuongezeka kwa zile timu.
Na ujue pia jambo lingine ni viwanja.
Yes.
Tuambie mmekuwa mkipanga tournament aje tukiangalia sana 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 haswa upande wa viwanja, kwa sababu tunajua ukienda huko mashinani kwenye magatuzi, kwenye ward, ukiangalia mara kwa mara utatumia viwanja vya shule ya msingi, primary school fields, secondary school fields. What are you doing? How are you working with communities, especially around the playing facilities?
Okay, unajua wazazi wetu na sana sana tuseme viongozi wetu ambao wako kule chini, especially ukiangalia upande wa shule, unaweza pata shule iko na kiwanja mzuri na vile vile community kuna kiwanja. Mostly ukiangalia shule zetu sana sana za primary na high school ndo unapatanga zime maintain zile viwanja. Kwa hivyo tournament ikianza, FKF wa kipaumbele ku make sure kwamba tumeweza kupata kiwanja mzuri ambao inaweza kuwa inachezeka vizuri na mtu hawezi pata injury pale. Kwa hivyo imekuwa kutusaidia sana, na vile vile ukiangalia shule zetu, sijasema Ukambani kuna viwanja mbaya mbaya isipokuwa some parts. Lakini kwa wale viongozi wenye wako wamejaribu sana ku make sure kila eneo iko na kiwanja mzuri na kana si ya community, unapata primary kuna kiwanja mzuri na vile vile shule ya upili kuna viwanja mzuri. Yes.
Tukimalizia, tuambie mashindano ambayo yanafuata, wapi watu wataenda kutazama? Umesema bado Yatta bado, Mwala bado, Kangundo bado, Matungulu,
Yatta bado, Mwala bado, Kangundo bado, Matungulu, Machakos Town, Kalama, Kathiani, Mavoko. Next weekend tunaenda eneo la Yatta. Tumetoka Masinga. Masinga tumepata timu mbili ambazo zilicheza jana. Kuna timu inaitwa Kaewa Silver Stars ya kutoka the far end ya hiyo side ya Masinga, na kuna ya wasichana ambao pia imeweza kuchaguliwa. Kwa hivyo tumepata timu mbili ambazo zitakuwa zinatoka eneo la Masinga ambazo zitakuwa sasa zinangojea zikifanya zoezi, ngojea zile sub county zingine nao ziweze kuchangua timu mbili ambazo zitakuwa zinawakilisha katika kila sub county. Kwa hivyo next tunaenda Yatta ambao tutakuwa tunachezesha zile inter wards kupata washindi wawili kutoka Yatta.
Uwanja upi?
Tutakuwa pale mostly unaweza tumia Matu Primary. Yes. Yeah.
Sawa sawa. Na community impact, impacting community through sports. Huo ndio ujumbe.
Yeah.
Sawa. Asante sana Patrick Muthini aka Muthauki.
Muthauki.
Yes.
Yes.
Representative of the Captain Ndanu Soccer Summit, a grassroots tournament in Machakos County. They are now at the sub-county level and moving from, they've done Masinga, they've got another seven to do. We shall see the impact of it at the end of it all, because over the next 7 weekends, then there's football at some place and the finals to follow later. Shukran sana. All right.